Kinasema uwakili wetu kwa Bwana. Tunapozungumza habari ya neno la uwakili, kila mtu analifahamu, sio neno geni sana. Wakili ni mtu yeyote ambaye yuko timamu. Kwa lugha nyingine, nikisema timamu, madaktari wananielewa. Lakini wakili zaidi ya utimamu ni mtu yule ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakamilika katika nafasi ambayo Mungu amempa. Lakini wakili ni mtu yeyote yule ambaye anaweza kuaminika, kukopesheka na kupewa dhamana ya jambo lolote lile. Huyo mtu tunaweza tukamwita wakili. Lakini wakili ni mtu yule yule anayetenda kwa uaminifu katika mwenendo wake, maisha yake ya kawaida na maisha yake ya kiroho, akiwa mtaani, jinsi anavyoonekana. Akionekana tofauti, basi anapoteza sifa ya kuwa wakili. Lakini akionekana ameonekana katika mwenendo ulio mzuri, huyo mtu anaitwa wakili. Wakili ni mtu yeyote anayetumia nafasi yake nzuri ambayo Mungu amempa ya uhai katika kutumika, yani kufanya kazi zake mwenyewe, huyo ni wakili. Ukiona mtu anazunguka mtaani anapigapiga debe afanye shughuli, huyo sio wakili. Ukiona mtu anaamka saa 4 asubuhi afanye shughuli zake ipasavyo, huyo sio wakili. Ukiona wale watu wanaolala kabisa, mama analala mpaka amshwe na mume wake, au mume analala mpaka amshwe, huyo sio wakili. Ukiona hata mtu anachelewa kufika kanisani kwa wakati, huyo sio wakili. Ukiona mtu hata sadaka yake inayumbayumba, ina ulema ulema, huyo sio wakili. Kwa hiyo wakili ni nani? Wakili ni mtu yeyote aliye mwaminifu, anayetenda kazi zake kwa uaminifu, anayesimamia kusudi la Mungu kwa uaminifu, ambaye wakati wowote bwana wake akimdai mapato anaweza akamuonesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakili. Katika kitabu cha Wathesalonike ambacho tumesoma, lakini pia katika hata somo lile la kwanza, ukiangalia Biblia inazungumza vizuri kabisa. Na mimi nimejifunza mchungaji, kumbe hata asiyefanya kazi sio wakili. Usipofanya kazi wewe sio wakili. Biblia inaenda mbali kabisa, inasema mtu asiyefanya kazi na asifanye nini? Na asile. Asile. Ni wangapi wiki hii hawajafanya kazi na wamekula? Ni wangapi wamepoteza muda wiki hii na wamekula vitu ambavyo hawakuvifanyia kazi? Muda ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Mungu alipotuumba kwa mfano wake, akatuweka katika ulimwengu huu, akatupa vitu vyote, akatuviamrisha tuvitumikie, tulime, tufuge, tufanye nini, akatupa akili. Huo ni uwakili mkubwa sana Mungu ambao alitupa kwetu. Ni lazima tuutunze. Katika kitabu hicho cha Wathesalonike, Paulo alipokuwa akiwafundisha kanisa hili, walikuwa hawaelewi falsafa yake. Na ndio maana mara nyingine alifika mahali akawaambia, nilipokuwa kwenu sikuwalemea kwa chochote. Nilikuwa nataka niwafundishe namna ya kufanya nini, ya kuishi. Sikuomba chakula kwenu. Nilifanya kazi ili muishi. Na wakati mwingine Paulo alishona hata sijui maturubai sijui manini, ili asimlemee mtu yeyote. Kuna watu wanapotesha imani sasa. Anafikiri anapokuwa ameokoka, amekaa katika wokovu, basi mambo mengine ya kujishughulisha hayamuhusu. Kuna watu wanachagua kazi wakishamjua Mungu. Kuna watu ni watumishi, mchungaji, wanavaa kola na kanzu kama sisi. Akishapata hii neema ya kuwa mtumishi, hata kazi afanye, anatulia tu, anangojea madhabahu imlishe. Ni dhambi, ni dhambi. Wakili ni yule anayejua neema ya Mungu katika kuwajibika na kutenda kazi kwa kusudi ambalo Mungu ameliweka katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia hawa, kama hamtaki kufanya kazi basi msile. Msile. Ni wangapi wanasimamia kusudi la Mungu katika maisha yao? Kanisa la sasa limekuwa masikini kwa sababu Wakristo wengi hawataki kufanya kazi. Na ndio maana ukizungumza habari za matoleo na habari za michango katika kanisa, kesho Wakristo wanapungua. Na wakikuona umesimama siku hizi wanatutungia hata majina wachungaji. Mbona sio na jina gani? Tuna majina. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumza habari za maendeleo kuna watu hawapendi. Hawapendi kwa sababu hawajasimama katika nafasi zako.
Mungu akikubariki unapata cha kwenda kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amewekeza kwako kila kitu, amekupa energy, amekupa nguvu, umeshindwa kuitumia. Amekupa maarifa, umeshindwa kuitumia. Je, kama Mungu leo angesema wasiofanya kazi ipasavyo wasile, si tungekuwa tuna njaa hapa? Si kila mtu angekuwa na njaa, kwa sababu hatujatenda kwa kadri ambavyo Mungu ametubariki. Ngoja nikwambie, unawezaje kumletea Mungu shilingi 1,000 wakati amekupa kazi? Ulikuwa ni mtumishi. Ngoja nitolee mfano wa mke wangu, ni mwalimu. Kuna watu mchungaji wanatamani kuwa walimu wanakosa, lakini Mungu amekupa nafasi ya kumtumikia katika nafasi ya kuwa mwalimu, kuwafundisha watoto. Amekubariki, una mshahara, lakini sifa na shukrani yako unampelekea Mungu buku. Mwambie jirani yako buku. Kuna watu ni mameneja, kuna watu ni madaktari, operation moja 300,000, unaenda madhabahuni kwa Mungu na buku. Unategemea uitwe wakili, unategemea ubarikiwe, unategemea uzao wako uongezeke, unategemea ufanikiwe, daraja lipande. Linapandaje? Kwa sababu hujasimama katika nafasi yako. Hebu ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja mimi huwa kinaniumiza sana. Jana niliporudi nyumbani, mabinti zangu wakaniambia, baba, jalala limejaa. Unalifahamu jalala? Shimo la taka. Nikaenda kule nyuma kuangalia ninakimbia wapi. Na kweli shimo la taka lilikuwa limejaa. Lakini nilipoenda nikakuta shimo la taka limejaa, lakini lina vyakula, vimemwagwa vyakula, kichwa cha samaki na kipande, tambi zimemwagwa sijui za nini, vipande vya mkate. Nikamwambia hivi, ninyi mnamwagaga chakula? Bwana Yesu asifiwe. Halafu nikajiuliza, shimo la jirani yangu, maana nyumba yangu iko ya familia mbili. Shimo la jirani yangu nilipolichungulia halina kitu, lina makaratasi ya tishu. Sio, unanielewa? Jalala lako linamwagwa vyakula, jalala lako linamwagwa mabaki ya vyakula. Mtu akiangalia anasema huyu bwana anakula vizuri, lakini jirani yako jalala lake limekauka, halina kitu. Kwamba wewe unasaza, Mungu anakupa nafasi ya kula na kusaza, lakini unamtumikia Mungu kwa kiwango kipi? Maana yuko ambaye jalala lake ni kavu kabisa, hana cha kutupa, maana kwake kisima kimekauka. Wewe ambaye kisima chako hakijakauka, unamtumikia Mungu kwa viwango vipi ambavyo amekupa? Unaweza kushona nguo unayotaka ya gharama yoyote, unarudisha sifa kwa Mungu kwa kiasi gani? Kuna watu hawana nguo, wewe unaangalia utavaa ipi? Kuna watu nguo zao zina viraka, kuna watu nguo zao kauka ni kuvae, lakini wanamtumikia Mungu katika hali walio nayo. Wewe umebarikiwa, kabati lako limejaa, una viatu vya kila rangi kutokana na gauni au suti ulio nayo. Umesimamaje katika nafasi yako ya kurudisha heshima kwa Mungu? Unaleta. Yesu akasema, huyu mwanamke aliyetoa shilingi hapa ametoa zaidi kuliko ninyi, kwa sababu ninyi mnaleta makapi, lakini yeye amechukua kile cha mwisho katika hazina yake. Mara ngapi umechukua cha mwisho katika hazina yako? Mara ngapi umechukua cha mwisho katika mfuko wako? Ukisema, Bwana, hiki nimekileta madhabahuni mwako, katika hiki cha mwisho nataka niuone ufalme wako. Tumeimba ule wimbo unasema, hata kama una kidogo katika kidogo chako Mungu anakiongeza. Hata kama ni kidhaifu katika udhaifu wako Bwana anakitia nguvu. Hata kama una kabisa, unaona hiki hakifai kubebeka, ukikileta madhabahuni Bwana anakibeba. Kwa nini umechukua pale mahali ambapo moyo wako ulipo? Na sadaka iumayo ndio Bwana anayepokea. Haleluya! Tumefanya mara ngapi? Umefanya mara ngapi? Mungu akubariki. Amen.